Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tumeshuhudia katika uzinduzi wa tamasha kubwa la kahawa huko nchini Uganda. Msanii Diamond Platnumz alikuwa mmoja kati ya wasanii ambao walialikwa katika uzinduzi ule, lakini pia Diamond Platnumz aliongozana na timu yake nzima ikiwemo madansa wake, meneja, walinzi wake, mwanamitindo wake Noeli na wengine wengi. Sasa Diamond Platnumz baada ya kufika Uganda, basi alipata wasaa wa kukutana na wasanii wa pale Uganda, ikiwemo msanii The Ben, na tulishuhudia walifanya mambo mengi sana. The Ben alimuonesha mazingira halisi ya Uganda. Diamond Platnumz kiukweli alifurahia hiyo trip. Baada ya kuzunguka na msanii huyu, basi alionyesha ni kwa namna gani wasanii wa Uganda bana walikuwa na upendo wa hali ya juu juu yake. Sasa na tulifanikiwa kuona msanii Diamond Platnumz namna ambavyo alizindua hilo tamasha kubwa la kahawa, na alipata nafasi na yeye ya kupanda mti mmoja wa kahawa na kuupa jina la mtoto wake wa kike ambaye ni Tiffah. Na baada ya uzinduzi ule wa kahawa bana, kulikuwa na tamasha kubwa sana jioni kwenye uzinduzi huo wa kahawa. Diamond Platnumz alifanya show kubwa sana pale nchini Uganda, lakini pia wasanii wengine wa pale Uganda walifanya show kubwa ambazo zikasababisha watu wakafurahia siku yao na kuiona siku yao ni nzuri kabisa, kwa sababu Diamond Platnumz ni msanii ambaye anawakilisha kimataifa zaidi. Sasa moja kati ya msanii wa Uganda ambaye anajulikana jina la Allan Toniks bana amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kulalamikia serikali yake ya Uganda kwa kumleta msanii Diamond Platnumz kutumbuiza katika tamasha hilo kubwa la uzinduzi wa kahawa. Na huku ukiangalia wasanii wa Uganda wapo wengi tu, lakini hawajawahi kulipwa kiasi ambacho msanii Diamond Platnumz yeye alilipwa. Huyu msanii Allan Toniks ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa X ambayo ni Twitter. Ameweza kuandika ujumbe ukiwa unasema, na wanakuja kunipa chini ya dola 1000, nikikataa wanasema najifanya. Diamond Platnumz amelipwa shilingi milioni 750 za Uganda, zaidi ya milioni 600 za Kitanzania. Unaweza kuona amepata hasira kweli kweli baada tu ya kuona kwa nini msanii Diamond Platnumz ambaye ni msanii wa nje ya nchi yao analipwa zaidi ya wale wasanii wa ndani. Sasa baada ya huyu msanii kuongea hivyo kupitia ukurasa wa Twitter, bana, watu wengi sana wamezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, na wengine wakiwa wanadai ni kweli huyu msanii anachokiongea ni dhahiri kabisa, kwa sababu ukiangalia Diamond Platnumz ni msanii wa nje na wao ni wasanii wa ndani. Kwa nini msanii wa nje amependelewa zaidi kuliko hawa wasanii wa ndani? Lakini pia wengine wakawa wanadai ni kama vile kuwadhalilisha wale wasanii ambao wanafanya sanaa pale ndani ya Uganda. Ni kama vile msanii atoke labda Nigeria aje afanye show Tanzania, alafu alipwe zaidi ya hawa wa Tanzania wanavyolipwa. Hicho ni kitu ambacho kimemuumiza sana huyo msanii kutokea huko Uganda, na kudai kuwa labda hiyo pesa ingeweza kusaidia mambo mengine tofauti tofauti pale Uganda kuliko kumlipa msanii pesa nyingi hivi. Na ukiangalia msanii Diamond Platnumz yeye ametoka tu hapa Tanzania, lakini amelipwa pesa nyingi sana, shilingi milioni 750 za Uganda, zaidi ya milioni 600 za Kitanzania. Unaweza kuona hili swala limemuumiza sana huyu msanii wa Uganda na limemsababisha akaweza kutema nyongo yake. Hajahitaji kuweza kuweka kitu moyoni, ameamua kusema bana, kama watajirekebisha basi wajirekebishe, lakini kama wataendelea hivi kuwadharau wasanii wa ndani ya nchi basi waendelee, lakini yeye tayari ameweza kutoa nyongo yake ambayo ilikuwa inamsumbua. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri ni sahihi kwa msanii wa nje kulipwa zaidi ya msanii wa ndani, au ni kweli watu wa Uganda wameweza kukosea? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.